Tafadhali, ili tu utunze uhai wangu. Nimepunguza asilimia za kukupenda 30 mpaka 40, zimebaki 60. Hizo 60 hivi tunavyoongozana huko tunakwenda, wamesema yule mfalme atakuchukua, na kuomba usiseme ni mume wangu, maana ukisema ni mume wangu wataniua. Ukakubali kwamba huyu ni dada yangu, na mimi niseme huyu ni dada yangu, wewe useme ni kaka yangu, ila akikuchukua uende tu huko, kwa sababu ana asilimia ngapi? Ametunza 40 zote amezificha. Sasa wewe nikwambie, wewe kama kwa mfano wewe uliyempenda 100%, anakuambia huko tunakwenda kwa shangazi, wanaume wa kule, yani hakuna mtu akienda na mke wake mgeni wanamwacha, na kuomba mke wangu wasije wakaniua. Ukakubali tu, akitokea mmoja akasema nakupenda, kakubali tu uende naye, utamwelewa hapo hapo. Naanza kusema umeamua kuja huku manake kwa sababu unipendi, umeamua kunileta huku kwa watu wengine. Nakumbuka sana wakati alikuwa hana watoto, kwa bado anasema umeona sizai, umeona huyu ndio angalau nikipotelea kule, kumbe huku kuna mwanamke mwingine nataka kuoa. Kumbe Ibrahim alitunza asilimia ngapi? 60 za kumpenda mke. Angalia Sara naye Sara akaweka 50, akashuka kwa Ibrahim akaweka ngapi? 50. Akachukuliwa kweli, alipokutana na yule akachukuliwa kweli na yule mfalme, kaenda kafika kule. Asante Mungu tu, akaheshimu Mungu asilimia 40 za Ibrahim, akaheshimu asilimia 50 za Sara. Mungu alichokifanya yule jamaa akampiga stroke, awashe mashine inagoma, awashe mashine inagoma. Alihangaika kutoka jioni ile mpaka kuna kucha, hamuna, yani alishindwa, hakugusa hata kidogo. Sasa niambie, angeweka 100% angekufa Ibrahim, maana wangeua, angefanya nini? Alafu kumbe kule wala aliporuhusu.